Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Niambie baba.
Uko fresh?
Niko vizuri sana, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naona vijani vingi.
Ya, unajua sikia nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi tumeamua kufanana na hela zetu. Yes, kila unapopata hela unafanana na hela zako, au sio bwana? So I'm happy, I'm happy.
Naelekea kwenye hela zilipo.
Huwezi kuwa karibu na Diamond, haufanani na Diamond, hauvai kama Diamond, unaonekana sasa wewe uko karibu na nani? Kirandage au ni nani?
Okay.
Na unajua tuko sasa hivi kwenye msimu wa 4. Umeona 4?
Nimeiona.
Sitaki uniulize swali 4, umeiona 4?
Nimeiona poa.
Sasa Diamond kila vitu anavyovifanya sasa hivi, mtu yoyote akishindana naye ataishiwa kila kitu. Ataishiwa maji, ataishiwa damu, maarifa, hela, viatu. Utatembea sana, viatu vitaisha, nguo zitapauka. Kwa sababu anafanya vitu vingi.
Okay.
Chang listening party, slipway. Chang element. Au sio bana? Hujakaa vizuri, chang kwenye boti.
Nienda
Hujakaa vizuri, chang tumekutana kwenye kibao kata. Hujakaa vizuri leo Jumatatu, bang the switch. Yaani anafanya vitu vingi. Ukishindana na Diamond utaishiwa maji. Na niseme wazi, alichokizungumza Diamond kwamba namna ambavyo anashindanishwa na wasanii wa Bongo inakuwa sio nzuri, kwa sababu tayari yeye anajijua ana nguvu kubwa. Ukimshindanisha na mtu itabidi tu huyo mtu umpe kura za huruma. Ndio tafsiri yake. Itabidi tu umuonee huruma kwamba tutampa Diamond kila kitu kwa tumpe. Sasa hiyo inakuwa sio haki. Haki ni kwamba kama mtu ana nguvu achukue, kama ni tuzo 80, achukue 80, tuzo zote 80 aende nazo, kwa sababu ndio yeye anastahili. Lakini ukianza kubalance eti huyu tumempa nyingi tusifanye, sasa hiyo inakuwa haki haipo.
lakini uzuri ushindani uanzie nyumbani, kwenda huko kwa wengine.
Na kama Diamond atajitoa kwenye tuzo za Tanzania, na mimi nimejitoa.
Na wewe upo.
Na mimi sipo, sitaki tuzo.
Kama yeye atajitoa.
Kama yeye atajitoa kwenye hizi tuzo za Tanzania za ugombania sijui vitu gani gani, na mimi sipo, wasiniweke.
Isihusishwe jina lako kabisa.
Siushishwe, sitaki.
Mirabaa vipi?
Mirabaha sijapata chochote.
Wewe na Diamond sawa tu.
Mimi na Diamond. Sasa wamemnyima mirabaha, hawajampa mirabaha, watampa tuzo.
Amesema hawezi kumpa.
Kwa hiyo mimi niseme tu wazi kwamba kama Diamond Platnumz atakuwa amejitoa kwenye tuzo za Tanzania, au sio bwana, mimi ni mtu ambaye nafuata nyayo zake.
Okay.
Au sio bwana, sasa hakuna nyayo nitaiacha.
Utaenda huko.
Kama amejitoa na mimi nawaombeni mniondoe kama nipo, kama sipo nitasema ishara.
Ashindanishwe kwenye nini sasa?
Diamond ni international level. Ukimweka hapa ni sasa na unakuja kuonea watu kwa sababu nguvu anayotumia ni kubwa. Kwa sababu utaanza kukataa vitu mdogo wangu. Ukimshindanisha Diamond na wasanii wengine wa Tanzania itakulazimisha wewe uanze kukataa vitu. Utaanza kusema YouTube views hatutaki kuangalia. Kwa sababu unajua Diamond ana views milioni 100, huyu mwingine ana 70,000. Sawa? Utakwenda atasema mambo ya Apple Music hatutaki kuangalia hayo. Au sio bwana? Utaanza kukataa numbers. Hiyo ukianza kukataa numbers unaanza kutoka kwenye uhalisia.
Okay.
Diamond akijitoa kwenye tuzo na mimi wanitoe. That's enough.
Pia Diamond isifananishwe na kitu chochote kwa sababu anasema nyimbo 10 zimehit zote.
Ni EP ambayo zote na zimeshutiwa video nyimbo zote na zitaachiwa video zote, na kuachiwa video hazitoachiwa kama unavyofikiria wewe kama Kirandage, zitapigwa katika mfumo ambao tunarudi tena maslipway huko kwenye ku preview. Mtu ana hela nyingi, unaenda kushindana na mtu ule account yako ina 180,000, unaenda kushindana na mtu ana bilioni, ana Rolls Royce.
Na amwachii msanii yoyote. Yeye na Rayvanny wanaheshimiana.
Ya sasa Rayvanny ataenda wapi? Atakuwa amejichanganya naenda. Unaenda wapi? Tulia, kula. Sema ambapo ukipiga simu bosi na shida milioni 80, 65, 40 unapewa.
Njoo ya
Uende kahangaike utoe za kwako mfukoni mwenyewe, utazitoa wapi? Atulie Rayvanny, ale urojo, enjoy, mambo yake ni mazuri, ma international collab yanakuja, ataenda. Kama kuna matatizo madogo madogo atayamaliza wenyewe, ni kampuni ile, ni kampuni ya.
Albamu ya Alikiba, wimbo gani umekuvutia zaidi? Tunaona Diamond anahitaji Utu kama moja kati ya nyimbo ambazo zimehit kutoka kwenye albamu hiyo.
Diamond naye amekosea utu tu nini. Mimi nyimbo ambayo naikubali katika ile ngoma ya album ya Alikiba ni ile inasemaje?
Bwana mdogo. Niteke.
Yeah.
Niteke uwe na mimi.
Niteke uwe na gingidi genga, niteke uwe na Ganga niteke uwe na mimi ganga ganga.
Ndio ngoma yako lendo kwenye hiyo.
Nikitaka kama Alikiba angeniruhusu ningechapa remix, lakini sijui itakuwa ni utata.
Inakuwa ngumu. Sasa kama Mwijaku anaweza kumtafuta Diamond akamwambia brother, hapo tunafanya vizuri, wewe unashindwa nini?
Na Mwijaku ni njaa kali. Message zake sinasomaga zingine nazifutaga kama Diamond hajaziona. Sina kuanga na simu ya Diamond. Naona Mwijaku naifuta Diamond hajaiona. No. Ya kuomba hela nini naifuta asipewe chochote.
Mama kumbe hela.
Asipewe chochote. Na kwa nimeshika simu ya Diamond. Message ya Mwijaku inaingia pap, anaomba 300,000, 400,000, njaa ishampiga. Na mwangalia Diamond yuko mbali naifuta.
Sasa na ubalozi.
Naifuta. Balozi atamsaidiaga. Yeye anachukuaga ubalozi wa 1,800,000.
Hela hamna.
Utakusaidia nini?
Pesa.
1.8.
Sio vizuri.
Bwana ule ni all I'm good.
Sema brand kama umeomba mashabiki zako msamaha hivi, umewakosea sana kwa kuvaa vitu ambavyo havieleweki.
Yeah. Nitakuelezesha vizuri. Nilichovaa mimi kilikuwa kinaitwa nini? Kevin Kelin. Huyo ni Mjerumani. Umeona bana? Sasa unalazimisha awe ni huyo yule Kevin Kelin mnamjua nyie. Mimi wa kwangu ni brandi nyingine, yeye ni Mjerumani. Mimi nafanya kazi na Wajerumani. Wanaitwa German Grow Pambakali. Mizigo inatoka Ujerumani, wako Sinza Mori.
Wao walikuwa wanacheka ile kwamba wenyewe walikuwa hawajui ni brand gani.
Mimi nimeamua tu kuna mimi nimeona kuondoka na hicho kijiji, acha niondoke nacho. Lakini kiuhalisia usilazimishe kama brand eti watu wakifanana majina. Ndio maana kuna Sony au sio bana, na kuna mtu mwingine brand nyingine inaitwa Sony, ni brand tofauti.
Okay.
Usilazimishe kama ndio hiyo hiyo.
Umedeal na Mjerumani.
Mimi ni Mjerumani, yule ni Mjerumani.
Na wataendelea kukuvalisha pia.
Na yule ataendelea kunivalisha. Au sio bana? Wao wana duka lao linaitwa Grow Pambakali, G Grow, German Grow Pambakali.
Wanaosema Baba Levo labda ni kizungu ndio kimemchanganya, alikuwa hajui amevaa nini.
Nishawaelezea ni Mjerumani, nitakupiga mwandishi. Nishasema yule ni Mjerumani ambaye ananivalisha mimi, ni Mjerumani, ni brandi nyingine tofauti kabisa.
Duka liko wapi?
Sinza. Sinza Mori, Wajerumani wako pale. Vitu vingi, hivi vyote.
Hata hivi ulivyovaa hivi leo.
Ni yeye, hawa ni Wajerumani.
Hii ni Versace ile yenyewe ile.
Uelewe, hii ya Kijerumani.
Au hii ya Kijerumani?
Hii ni ya Kijerumani.
Hiyo saa tu.
Kutoka Ujerumani. Use.
Koti la kijani?
Ujerumani, jamani, mimi ni Mjerumani hamuelewi.